Hiki kufikia sasa asilimia 35 mnasema ndio, asilimia 38 mnasema la, asilimia 21 unasema ni siri yangu, na asilimia 6 mnasema naogopa kuwaambia. Mwingine anasema KTN News, dada aliaga dunia miaka 5 iliyopita, kufuatia akaunti zake ni shida sana, hata mama yangu hawezi kuzifikia, kuwa na akaunti kwa bank ni stress. Huyu ni Rongo wa Kogi akiwa Mathare, na ni mojawapo ya masuala ambayo tutayajadili leo. Tuko naye Paul Muya ambaye ni mkuu wa mawasiliano katika mamlaka ya kumiliki mali ambazo zimetelekezwa, Unclaimed Financial Assets Authority. Shukran sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante.
Na labda kwa wale ambao hawajasikia kuwahusu, nyinyi ni kina nani, mnahusika na mambo gani?
Sisi ni mamlaka ya kiserikali ambayo imetungwa kutokana na sheria ya mwaka wa 2011 ambayo iliashiria utunzi wa na umiliki wa mali ambayo wenyewe wamezitelekeza na kufikia wakati fulani hawajaweza kupatikana na mashirika ama taasisi za kifedha na taasisi tofauti tofauti, na kwa mujibu wa sheria inajukumika wa taasisi hizi ziweze kuleta hizi pesa kuripoti kwa shirika letu, na sisi tunazipokea na baadaye kuzimiliki na kuweza kutafuta wenyewe na kuwapokeza baadaye.
Kwa hivyo ni wao wanawafikia nyinyi au kuna mchakato mwingine ambao mnautumia? Kwa sababu wanaweza kudanganya. Kuna mchakato mwingine ambao mnatumia kwenda kutathmini uhalali wa pesa hizo au uhalisia wa mambo?
Umuhimu kabisa ni mfumo ambao umeashiriwa na sheria. Unasema kwamba mashirika ama taasisi za kifedha zina jukumu kwanza kutafuta wenye pesa, kwa sababu mtu fulani ndiye alifungua akaunti ya benki, akafungua hisa, akanunua hisa pale ama kuwa na bima, na mashirika haya yana jukumu ya kutafuta mteja wao. Iwapo mteja mwenyewe hapatikani kwa njia moja ama jingine, na kwa njia rasmi wamemjulisha kwamba kufikia wakati fulani mali yako ya kifedha tutaweza kuiyapokeza mamlaka ya Unclaimed Financial Assets Authority, kwa sababu mwenyewe haujaweza kufanya ile transaction. Na baada ya kufanya hivyo, kulingana na sheria, mashirika haya yanaweza kupokeza mamlaka yetu mali haya, na baadaye sisi tunakuwa na jukumu ya kutafuta wenyewe. Kwa hiyo tunasema primary role ya kutafuta mwenyewe wa mali ni shirika lenyewe ama taasisi fulani, lakini the secondary role baada ya taasisi hii kumtafuta na haijaweza kumpata, inakuwa ni jukumu la mamlaka ya Unclaimed Assets sasa kutafuta mwenyewe na kumpokeza mali yake.
Na mnamiliki mali hiyo baada ya mwenyewe kuitelekeza kwa muda gani?
Kulingana na mujibu wa sheria imeashiria muda tofauti tofauti. Kwa mfano, mtu ambaye alifungua akaunti ya benki baada ya miaka 5 hajaweza kufanya transaction yoyote pale, hajaweka pesa, hajatoa, hajakuwa na instruction yoyote, hiyo ni kumaanisha kwamba ameiterekeza baada ya miaka 5. Na baadaye sasa taasisi ya benki ina jukumu la kupokeza hizo pesa kwa niaba ya mwenyewe kwa mamlaka. Na vile vile kwa mfano mtu hajapokea mshahara wake, muda wa mwaka mmoja umepita na mshahara huo ulifaa ulipwe muda fulani, na baada ya mwaka mmoja mwenyewe hajaweza kupokea. Kwa hivyo inaterekezwa baada ya mwaka mmoja. Ama kwa mfano mtu amenunua hisa pale kwa capital markets, na baada ya miaka 3 anafaa kupokea dividend, ile malipo ya fidia kila ya ziada kila mwaka. Na mwenyewe kama hajaweza kupokea malipo ya ziada kila mwaka na miaka 3 imepita, kwa hivyo muda fulani hapa ni miaka 3 kwa niaba ya hisa. Kwa hivyo hisa itakuwa imetelekezwa baada ya miaka 3. Na vile vile dividends ama ile malipo ya ziada pia itakuwa imetelekezwa baada ya miaka 3. Hivyo taasisi hii itaweza kutoa ripoti kusema kwamba tulitafuta mwenye hisa na malipo yake pia hajaweza kuyapokea, na kwa hivyo kwa niaba yake tunawapokeza ili muweze kuhifadhi na mchukue sasa ile responsibility ya kumtafuta na kumpokeza mali yake baadaye.
Kwa hivyo ni kitu chochote ambacho kinahusiana na pesa, iwe ni shares, hisa umetueleza.
Kwa sasa mujibu wa sheria na kwa vile pia shirika letu limeundwa, linaashiria kwamba tunahusika zaidi tu na mali ya kifedha. Na hii mali ya kifedha ni mali inayoonekana ama isiyoonekana. Kwa kusema hivi ni kwamba mtu Kwa mfano amefungua akaunti ya benki. Kwa hivyo ni pesa ambazo unajua kabisa hizi ni pesa. Vile vile mtu hufungua ile inaitwa safe deposit box pale kwa benki. Kwa hivyo kuna mali fulani ambao unaweza guza kabisa imehifadhiwa katika kile kijisanduku. Na baada ya muda fulani mwenyewe hajaweza kupokea. Kwa hivyo ni mali ya kifedha hasa, na vile vile mali ambayo si ya kifedha, lakini ukienda kwa soko leo ama kesho utaweza fanya ile transaction na ufanye equivalent ya mali hii. Kwa mfano unaweza uza gold, unaweza uza hisa, na kwa kila siku kuna bei tofauti tofauti ya mali kama hizi. Kwa hivyo kwa sasa sheria inajukumika tu na mali ya kifedha, ama mali kidogo tu yanaweza kuwa ama kubadilishwa kuwa ya kifedha.
Pia title deeds, vitu kama title deeds.
Sasa hiyo ndio tunaita real estate.
Yeah.
Na mali kama hizi hazijaweza kuashiriwa kuwa kwamba zinaweza husikwa na husishwa na mamlaka ya unclaimed assets.
Oh, hazijawekwa. Kwa hivyo tunapoangalia mali ambayo haijamilikiwa kufikia sasa imefikia kiwango gani, na ni wapi haswa ambapo mnaona kiwango kikubwa zaidi? Ni kwenye benki, ni katika hisa, ni wapi ambapo kuna kiwango kikubwa zaidi cha pesa ambazo zimetelekezwa ama mali ambayo imetelekezwa?
Mfumo huu ukianza ulidhania kwamba sekta ya kifedha hasa mashirika ya benki na kadhalika yangekuwa na pesa zaidi. Na baada ya miaka 4 sasa ambao tumekuwa tukifanya kazi, tumeweza kujua kwamba mali ya hisa ndiyo kubwa zaidi kupokezwa kwa sisi kama mali ambayo imetelekezwa. Na vile vile mashirika ya benki pia yameweza kupokeza sisi mali kiwango fulani. Na kwa jumla tumeweza kupokea mali ambayo inatathminiwa kuwa zaidi ya shilingi bilioni 40.
Bilioni.
Bilioni 40. Lakini hizi mali ziko na tofauti tofauti. Kwa mfano, mali ambayo ni cash, ile pesa cash taslimu.
Taslimu,
Tumeweza kupokezwa zaidi ya bilioni 13.
Milioni au bilioni?
Bilioni 13.
Bilioni 13.
Bilioni 13. Cash money. Na vile vile tumeweza kufanyiwa ripoti za mali ya hisa, zile shares kutoka mashirika tofauti tofauti ya zaidi ya bilioni 26. Na kwa jumla kabisa tumeweza kupokezwa ripoti ya units, zile unit of shares ya zaidi ya 555,000. Kwa hivyo hizi millions of units tukipeleka kwa equivalent kwa kuuza kwa hisa, tunaweza pokeza zaidi ya bilioni 26. Hiyo ni kumaanisha kwamba sekta ya kifedha hasa ile dividends, the capital market sector, ndio iko na pesa zaidi ambazo zimetelekezwa.
Na ukiangalia na mkitathmini, mmeona shida iko wapi? Mbona kiwango kikubwa namna hiyo cha pesa ambazo zimetelekezwa katika hisa na masuala ya dividends? Kwa nini upande huo?
Muhimu kwamba ni kuelewa kwamba kuna mali kiwango fulani gani ambacho tunaweza kisi kwamba kiko unclaimed katika nchi yetu. Na kabla ndio niweze kujibu swala ambao ni kwa nini sekta ya hisa. Na tumeweza kufanya ile survey mwaka uliopita na tukatathmini kwamba tuna zaidi katika market zaidi ya shilingi bilioni 241, 241 billion ya mali ya kifedha ambayo imetelekezwa katika market. Na tunasema kwamba kwa sasa tumeweza kupokea bilioni 40 peke yake. Hiyo ni kumaanisha kwamba bado kuna kazi ambayo tunafaa kufanya ili kuweza kupokezwa kiwango hiki cha fedha ambazo bado zinaketi katika taasisi tofauti tofauti. Lakini muhimu zaidi ni kwamba ili niweze kuwezwa baadaye kwa sababu nafanya long term investment. Lakini kwa mujibu wa sheria ambao tunaitekeleza kwa sasa inasema kwamba mtu anafaa kufanya transaction kwanza, aweze kufanya ile inaitwa the capital market activities. Kuna activity kwa mfano kufika pale katika mkutano wa AGM ambao mashirika ya mataasisi ya kifedha huita kila mwaka, ili unapatikana tu, unasemekana, kwa hivyo una transaction na taasisi hii inakufahamu, na kwa sababu unafanya transaction na inakujua kwa sababu labda umenunua share, umechukua hisa yako, ile malipo ya fidia na kadhalika. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja kwamba sheria inasema ni miaka 3, na huu miaka 3 labda mtu alikuwa anatarajia atafanya miaka 10 ama zaidi. Kwa hivyo muda kidogo ni mfupi. Na pia malipo ya ziada ya kutokana na hisa kawaida huwa ni kidogo sana. Ile tunaita materiality Ya pesa zenyewe labda ni kidogo. Unapata kwamba umepewa malipo ya fidia ya ziada kwamba ya shilingi 200, 100, 500. Unasema kwamba nitapokeza hizi, nitapeleka cheki yenyewe pale kwa benki keshowe ama wiki ijayo. Lakini hiyo keshowe na wiki ijayo haifiki. Unapata kwamba cheki tu imekaa mahali, hata labda umeipoteza. Baada ya kuipoteza, huwezi sasa tena rudi pale useme unadai mali yako, kwa sababu kuna ile face value ya payment ambayo ilifaa upate wakati fulani. Kwa hivyo sana sana katika hii sekta ya hisa inatokana na kwamba ile payment inafanywa na mashirika yenyewe ni ndogo na wenye mali zenyewe wanaona ni ndogo zaidi, kwa hivyo hawana ile urge, motivation ya kwenda kufanya deposit, na vile vile hawahusishwi na hawahusiki zaidi na ile mikutano ambayo hufanywa na taasisi hizi.
Na tunajua wengi huwa wanapuuza hasa hiyo mikutano ya AGM, unaona ni kama kupoteza wakati. Na tunapoangalia wale ambao wametekeleza mali hizi wako wapi? Ni kwamba hawapo, ni kwamba asilimia kubwa ni wale ambao wamepoteza maisha, au ni wale hawajui jinsi ya kupokea pesa hizi, au mnaangalia mnaona pengo liko wapi?
Kuna masuala tofauti tofauti na muhimu zaidi ni watu wakiaga. Utapata kwamba mtu akishaaga hajaandika ile will, tunaita you die intestate, kwamba haujulikani mali yako ni gani na haujaweza kugawa mali yenyewe. Kwa hivyo ambao wanafaa kupokea mali yako baada ya kifo hawana habari kabisa. Kwa hivyo hawatafanya jukumu la kuweza kupokea mali ama kudhibiti mali yako baada ya wewe kuaga. Kwa hivyo jambo kubwa zaidi katika hii sekta tumegundua kwamba kifo kinachangia kwa kiwango kikubwa zaidi kwa kutokea mali ya kifedha ambayo imetelekezwa. Vile vile watu huhama zaidi. Utapata Wakenya wamehama, wameenda ng'ambo kusoma, kufanya biashara ama kuishi kule.
Naam.
Na wakati fulani ambao wameishi ng'ambo hawawezi kufanya ile transaction kwa benki yao ama kupokea malipo ya bima ama kupokea mishahara. Na wakati huo wamehama kutoka nchi, wameenda ng'ambo kwa shughuli tofauti, wakati huo unapita kwa kiwango fulani. Na kulingana na sheria mali zenyewe zinaripotiwa kwa shirika la Unclaimed Assets.
Na mtazamaji, leo tunaangazia nini ambacho kinaweza kusababisha pesa zako au mali yako kumilikiwa na mamlaka ambayo imepewa jukumu kisheria kumiliki pesa hizo na mali hizo. Umeelezwa kuhusu muda ambao labda umeuchukua, umeutumia kabla ya wewe kwenda katika benki kupokea hisa zako, kupokea dividends zako na kufanya transactions katika akaunti za benki ambazo umefungua. Tutakuwa tukijadili mengi zaidi kuhusu sasa jinsi ambavyo unaweza kupokea tena pesa hizo baada ya pesa hizo kumilikiwa na mamlaka hii, na kusihi usiende mbali.